Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma, naye si mwingine ni nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikaona leo niweze kutoa baadhi ya jambo ambalo limefichika. Kuna baadhi ya watu wanashinda kumwelewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutokana na maneno ambayo aliyazungumza karne ya 13 huko nyuma. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kiumbe wa ajabu, japo baadhi ya watu wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kama wao ndio wanavyomfananisha, ni mtu wa kawaida kawaida. Na ili uweze kunielewa, jaribu video hii kusubscribe na kushare kwa ndugu na jamaa, na pia tenga muda kusikiliza walau dakika 3 au 4, unaweza ukafahamu na kusudia nini. Huyu mtume amewahi kukataza wanawake kushare na wanaume zaidi ya mmoja, lakini hichi kitu watu hawakujua ni nini. Vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amependekeza, ametuelimisha kwamba mwanamke akifiwa na mume asiolewe mpaka zipite ada 3, yani miezi 3 ipite, akae eda, ndio kisha aweze kuolewa. Watu hawaelewi hichi kitu. Sasa leo nataka nije nionyeshe kwamba ni kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezuia wanawake baada wamezao kufariki wasiolewe mpaka miezi 3, na ni kwa nini mwanamke yeye ameruhusiwa kuwa na mwanaume mmoja tu, yani mume wa ndoa. Kwa nini? Kwa nini yani akiolewa yeye hawezi akaolewa na mtu mwingine? Kwa nini iwe hivyo? Lakini mwanaume yeye anaweza kaoa huyu akaoa huyu akaoa huyu, maisha akaenda. Kwa nini yeye mwanamke asiolewe na mtu mwingine? Kwa nini? Watu wanajiuliza maswali. Kwa nini mwanamke apewe chance na yeye kuolewa na mtu mwingine? Baadhi ya watu wameuliza baadhi ya masala kama hayo katika sura ya wivu, kwamba kuona mwanamke amenyanyasika, anaonewa, anadhalilika. We unajua sababu ya mwanamke? Unaijua sababu ya mwanamke kwa nini haruhusiwi kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja? Unaijua? Hii ni ilmu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi waja wake. Tena mtume anachokisema kitu hicho huwa ni manufaa. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelimisha jambo hili. Nini maana yake? Mtume wetu Muhammad sallama amekusudia kuwajalia wa mama au wanawake kuwa hali ya salama, kuwa na amani. Kwa nini mwanamke amezuiliwa na akitumia njia hiyo ya kwamba ikipatikana haki ikipatikana ya mwanamke na yeye, kwa nini imezuiliwa? Ni kwa sababu hii. Leo ninavyoongea na wewe, imegundulika, imeonekana ya kwamba wataalamu wa sayansi wanasema hivi, mwanamke anapochanganya zile papsam, yani mbegu za wanaume zaidi ya mmoja, humpelekea madhara ya kansa kwenye kizazi. Hii ndio siri ambayo Mtume aliifundisha karne ya 13. Leo wanasayansi wamekuja kugundua kwamba mwanamke anayechanganya mbegu za wanaume zaidi ya mmoja hupelekea maradhi ya kansa katika kizazi. Hii nikasema leo niweze kushare na nyinyi ili muweze kufahamu. Huyu ni Daktari Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetueleza, aliyetuelimisha haya mambo karne iliyopita. Na kama hautaamini, kuanzia leo chukua fursa hiyo kuanza kufanya research. Wanaochanganya changanya hupelekea madhara makubwa katika kizazi, na pia huzuka maradhi mengi, kwa sababu hizi pamsam ni vitu ambavyo zina kila mmoja ana namna yake. Sasa ukija ukichanganya unapelekea mvurugiko ndani ya mwili wa huyo unayemtupia huo mzigo. Ndugu zangu, huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike na asidharaulike. Hii ndio elimu ambayo Mtume akasema kwamba mwanamke akiingia katika nani eda ambayo ni eda ya kuachwa mume akiwa amefariki au mume akiwa amemuacha talaka kawaida. Kuna kuacha kwa namna mbili, kuna kuachwa kwa sura ya talaka na kuna kuachwa kwa sura ya kufa kwa mwanaume. Sasa upaswi muda huo huo uweze kushiriki tendo la ndoa na mtu mwingine mpaka zipite ada tatu, yani uingie period tatu. Zile period tatu zikimalizika, ndiyo wewe unakuwa umesafika. Lakini kama utasema kwamba uingie hivyo hivyo, hupelekea matatizo. Pia wanasema baadhi ya wataalamu wengine hupelekea maradhi ya mgongo, hupelekea maradhi ya mgongo katika baadhi ya rika likiwa limepanda juu. Haya ni maradhi yanayojitokeza. Ndugu zangu, napenda kushare na nyinyi ya kwamba tujitahidi kuelewa maneno yanapokuwa yakifundishwa bila kuhamaki na kuwa na jazba. Ewe ndugu yangu Muislamu, usikubali kushare na wanaume zaidi ya watatu, zaidi ya mmoja, kwa sababu ni jambo baya kwako wewe kiafya. Pia mali kama ni ada, ni eda umefiwa, tulia nyumbani, tulia nyumbani upate mume mwingine sahihi. Na kama amefariki mume, tulia hapo nyumbani, tulia kabisa, utulie sawasawa, ili uweze kupata kumaliza hiyo ada ya eda, ili kusudi usije ukasababishia matatizo. Nitakuja kuzungumzia ni maradhi aina yanayopatikana katika kushiriki zaidi ya mume mmoja. Ni mambo gani yanayopatikana mtu mwanamke akishiriki mahusiano zaidi ya mwanaume mmoja? Ni maradhi ya aina gani? Yako mangapi idadi yake? Inshallah tusubirie video inayofuata, nitakuja kutoa elimu hiyo kwa ajili ya watu waweze kuelimika inshallah. Billahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.